Wa ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati lislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Abil Qasim al Amin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi almayamin. Amma ba'du, karibuni watazamaji wetu wa Channel 10 katika kipindi chenu adhimu mkipendacho cha Ramadhan al-Karim kinachoajia moja kwa moja live. Karibuni sana. Na leo hii insha Allah, kwa kuwa tumo mwishoni mwishoni mwa kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunawajibika kulizungumzia tatizo la kutofautiana kufunga na kufungua. Kwa kuwa tuko mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunawajibika kuwafafanulia tatizo la kutofautiana kufunga na kufungua. Kwa hiyo kwa leo nitakuomba uchukue karatasi yako, uchukue na kalamu yako, unisikilize vizuri ninavyozungumza, alafu baadaye utupigie simu hapa studio ili tuweze kushirikiana na wewe, ima kwa ushauri, ima kwa swali. Kwa leo mtumishi wenu katika dini Abu Eid Muhammad Eid Muhammad, naona nikidhi maombi yenu ambayo mmekuwa mkinitumia mara kwa mara kwenye simu zangu za mkononi kwamba nilizungumzie tatizo hili ili tukifikia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze hata kumaliza kwa pamoja, badala ya nyumba moja huyu kafunga huyu mwingine anakula Idi. Watukufu ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye hiyo maudhui, ningependa niwaambie kwamba mbele yetu kuna furaha ya Eid. Mbele yetu kuna furaha ya Eid. Na insha Allah nadhani tutumie fursa hii kesho kukuelezeni Uislamu unataka tufurahike vipi. Kwa sababu tayari hivi sasa wale watu ambao wao wala hawakufunga washajichagua wao ndio mabingwa wa kutengeneza sherehe hizo, na wameshaandaa magari ya kwenda baharini kwenda kukaa uchi, na tayari wameshaandaa madisko toto na madisko kubwa. Almuradi kwa njia moja au nyingine ni kutaka kuvuruga lengo halisi la sikukuu ya Idi. Sikukuu ya Idi ni kufurahikia ibada, taufiki ya Mwenyezi Mungu mpaka umewezeshwa kumaliza Ramadhani kwa salama. Kwa kuna watu wameshaamua kuchagua madhambi kuwa ndio sehemu ya kufurahikia sikukuu ya Idi. Kwa hiyo yatakiwa tuwe macho sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuambia kwamba tumeumaliza usiku wa cheo. Tunamshukuru Mungu sana, tumeomba madua mengi sana. Lakini Muislamu yoyote asijenge fikra kwamba eti Mungu hayupo au Mungu hatokubali tena maombi. Hapana, Mungu yupo. Kwa hiyo kama umezembea, mlilie Mungu, jikurubishe kwa Mungu, Mwenyezi Mungu atakupokea. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana, ni mwenye huruma sana. Watukufu ndugu zangu, umuhimu wa kuzungumzia hili tatizo la kufunga na kufungua. Kwanza si siri kwamba katika nchi yetu sisi hapa hapa Tanzania iko kawaida, ingawa kawaida yenyewe haina miaka mingi sana, ni miaka labda 25, 22, 23, lakini ipo kawaida nyumba moja huyu amefunga na mwingine hajafunga. Iko kawaida huyu amekwenda kuswali Idi, huyu mwingine amefunga. Kawaida hiyo ipo. Kwa tukipata fursa adhimu kama hii, tunawajibika kuwaambia Waislamu ni ipi njia bora na salama ili ukifa ufe hali ya kuwa dini yako umeitekeleza vile inavyotakiwa. Na ni muhimu kwa sababu siku zote yule anayetangulia kufunga anamuona huyu aliyechelewa kufunga anakula mchana wa Ramadhani, anaona kwamba Ramadhani imeingia ila huyu hafungi. Na ikifikia mwisho nao wa Idi, ikifika Idi, yule ambaye kawahi kufunga yule akienda kuswali Idi anamuona huyu aliyechelewa amefunga siku ya Idi. Kundi moja tayari hilo. Na huyu naye ambaye kachelewa kufunga naye anamuona huyu aliyewahi kufunga amefunga Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaabani, na ikifikia Ramadhani iko mwisho mwisho, anamuona anakula mchana wa Ramadhani na anaswali Idi ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo basi viongozi kuwa kimya si busara, bali busara ni kuwaeleza wafuasi ni msimamo gani ambao ni salama ili wafate. Mwenyezi Mungu atatuuliza juu ya neema hizi ambazo ametupa siku ya Kiyama. Tumwambie basi kwamba tulijitahidi hivi mpaka hapa ndipo penye uwezo wetu. Watukufu ndugu zangu, tatizo hili la kufunga na kufungua lazima tulifanyie kazi, kwa sababu kufungua siku moja bila udhuru wa sharia, bila kuwa ni msafiri wala huumwi, basi adhabu yake ni kwamba hata ungefunga milele siku hiyo hiyo milele, saumu ya milele haiwezi kuilipa ile siku moja. Sasa wajaona kama huyu aliyotangulia kufunga anamuona huyu mwenzie anakula mchana wa Ramadhani, anayo haki ya kumnusuru huyu. Kama huyu aliyotangulia kufunga anamuona huyu ikifika Idi yeye amefunga, wakati anayefunga siku ya Idi faqad asa Abal Qasimi, amemuasi Mtume, anastahiki kumnusuru huyu. Na halikadhalika huyu naye anayemuona huyu kwamba anafunga wakati Ramadhani haijaandama, anaswali Idi ndani ya mwezi wa Ramadhani, anakula ndani ya Ramadhani akidhani ni Idi, kumbe Idi bado, pia huyu naye anawajibika kumnusuru huyu. Kwa hiyo kwa pande zote mbili tunawajibika kufikishiana ujumbe. Suala la kufata hilo analo mtu yeye mwenyewe. Kwa ningependa kwa leo uniazime masikio yako na uchukue kalamu yako ili uweze kuandika baadhi ya nukta, ili baadaye ukitupigia simu hapa uweze kutushauri, uweze kutuuliza kwa msingi. Na hasa nyinyi watazamaji wetu mlioko Saudi Arabia, watazamaji wetu mlioko Uganda, watazamaji wetu mlioko DRC kule Congo, watazamaji wetu wa kule Zambia, Malawi, Botswana, tunategemea sana kukusikieni nyie ili tujue wenzetu tatizo hili kwenu likoje. Sisi huku kwetu tushawaeleza namna tulivyo na juhudi ndio hizi za kujaribu kulitatua. Tatizo hili ndugu zangu limezungumzwa na wataalamu, na mimi kwa leo nitaanza kuwaletea maneno ya katibu mkuu wa Majma'il Fiqhi al-Islami, katibu mkuu wa Majma' al-Fiqhi al-Islami. Katibu mkuu wa Majma' al-Fiqhi al-Islami yeye amenukuliwa akisema kwamba akada al-Amin al-Am lilmajma' al-Fiqhi al-Islami Dr. Saleh bin Zabin al-Marzuqi al-Baqami, ametia mkazo katibu mkuu wa kikao cha mashekhe kinachozungumzia fiqhi ya Kiislamu. Katibu mkuu huyo anaitwa Dr. Saleh bin Zabin al-Marzuqi al-Baqami. Katibu mkuu anasema anna ma yad'ihi al-qailuna min wujubi al-ittihadi fi yawmi as-sawm wal-iftar mukhalifun lima jaa shar'an wa aqla. Yale wanayoyadai wale wanaosema kwamba ni wajibu siku ya kufungua na siku ya kufunga duniani iwe moja, madai hayo yanapingana na dalili zilizokuja, dalili za kisheria na dalili za kiakili. Katibu mkuu ana maana ya kwamba uwezekano wa dunia kufunga siku moja ni kitu hakipo. Lazima dunia itofautiane, hawa wametangulia, hawa wamechelewa, hawa wamechelewa, hawa wametangulia. Hivyo ndiyo nidhamu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhafa al-Marzuqi, na ametegemeza zaidi huyo katibu mkuu al-Marzuqi alladhi yumathilu ra'yahu jumhur ulama al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya, ambaye anaioanisha rai yake na maneno ya jamhuri ya wanachuoni wa mamlaka ya Kiarabu ya Saudi Arabia juu ya suala la kuupwekesha mwezi muandamo kwamba eti Eid iwe moja na sikukuu iwe moja. Anasema anna majlis al-majma' al-fiqhi al-islami qarrara annahu la hajata ila ad-da'wa ila tawhid al-ahillati wal-a'yad fi al-alam al-islami لأن توحيدها لا يكفل وحدتهم كما يتوهمه كثير من المقترحين لتوحيد الأهلة والأعياد. Asema Kikao cha fiqhi ya Kiislamu, kikao cha fiqhi ya Kiislamu kimethibitisha kwamba hakuna haja ya kuwataka watu eti muandamo uwe mmoja duniani halafu na Idi iwe moja katika ulimwengu wa Kiislamu, Idi iwe moja, yani duniani kote iwe tunakula Idi siku hii moja. Asema hakuna haja ya kuwaita watu kwenye hilo. Asema tena kuwaita watu kwenye hilo haliwezi likaleta umoja kama wanavodai wengi katika wanaodai kwamba eti muandamo uwe ni mmoja duniani na Idi iwe moja duniani ili Waislamu kupata umoja duniani. Kwa maana ya kwamba ikiwa leo Marekani ni Idi na Tanzania iwe Idi, China iwe Idi, Auckland New Zealand iwe Idi. Asema hakuna haja ya kuwaita watu au kuwafanyia mihadhara au dawa ili wawe hivyo. Hakuna haja, kwa sababu hilo lenyewe haliwezi kuleta umoja kama wanavyodai. Wa an natruka qadiyata ithbat alhilal ala duri alifta'i walqadha fi ad-duwal alislamiyya lianna dhalika awla wa ajdaru bilmaslahati alislamiyya. Asema hebu tuachie kadhia ya miezi miandamo kwenye maofisi ya mamufti na kwenye maofisi ya makadhi, kwa sababu hilo asema linaleta maslahi ya Kiislamu zaidi. Akaendelea kusema katibu mkuu, wa awdaha, na akaweka wazi zaidi, annahu binaan ala ittifaqi ulamai almuslimina qadiman wa haditha ala ikhtilaf almatali'i, kwa kujengea juu ya mapatano ya wanawachuoni wa Kiislamu wa zamani na wa sasa juu ya kutofautiana kuchimbuka, juu ya kutofautiana machimbuko ya mwezi. Akaendelea kusema wa haithu inna an-nahara alladhi yasumuhu an-nasu fi Makkah al-mukarrama mathala au yawm al-eid yakunu kulluhu au juz'un minhu layla libuldani ukhra fakayfa yumkinu tawhid as-siyam au al-eid fi hadhihi al-hal. Asema kipindi ambacho huu mchana ambao wanafunga baadhi ya watu pale Maka kwa mfano, na ile siku ya Idi ambayo wanakula Idi baadhi ya watu pale Maka kwa mfano, asema kipindi hicho inakuwa Saudi Arabia au Maka ni mchana, lakini yakunu kulluhu, huo mchana wote wa Maka unakuwa ni usiku kwenye miji mingine duniani. Sasa itawezekanaje basi kufunga iwe siku moja na Idi iwe siku moja, ikiwa yawezekana wakati hawa wakila Idi kwao ni mchana, hawa wengine kwao ni usiku kabisa, wamelala. Sasa watafungaje pamoja? Haya ndio maneno ya katibu mkuu wa Majma' al-Fiqhi al-Islami ambayo ameyatoa akiwa Riyadh kule nchini Saudi Arabia. Maneno mengine ambayo yanaweza kutusaidia ni ya mufti mwenyewe wa Saudi Arabia, Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz Baz. Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz Baz yeye wakati akizungumzia masala haya alituamsha kwa lugha wayambaghi lintibah, yatakikana watu waamke. Asema ila anna ikhtilafa almatali'i min almasail allati hasala fiha alikhtilafu baina ahli alulama wa qad darasatha hay'at kibar alulama fi ihda dawratiha as-sabiqa واتخذت قرارا بالأكثرية مضمونة أن الأرجح قول من قال إن لكل أهل بلد رؤيتهم. Asema yatakikana watu waamke, tuamke usingizini, tuamke kwamba hii kutofautiana mwezi mwandamo hii, ikawa baadhi ya sehemu mwezi umeonekana, baadhi ya sehemu mwezi haukuonekana. Hili ni jambo ambalo kikao cha mashehe kilikaa ili kulizungumza hili. Baada ya kukaa kikafikia maafikiano, maazimio kwamba kauli yenye nguvu itakuwa ni ya yule atakayesema waachwe kila watu wa mji na kuona kwao, waachwe kila watu wa mji na kuona kwao. Na usije wewe ndugu yangu mtazamaji ukaelea kuwa maana ya mji maana yake ni kama hapa Dar es Salaam, maana yake mji wa Ilala na mji wa Temeke na mji wa Kinondoni iwe ni tofauti. La, neno mji hapo ni kauli ya kifiqhi. Neno mji ni wale ambao kati ya eneo na eneo wanawafikiana kuona, na wale ambao kati ya eneo na eneo huwa hawafikiani kuona.
Wale ambao kati ya eneo na eneo wanawafikiana kuona hao ni mji mmoja. Sasa akaona Mheshimiwa Mufti wa Saudi Arabia Sheikh Abdullah Abdul Aziz Baz, ambaye msimamo wake na yeye ni kwamba dunia haiwezi kufunga siku moja na kila watu waangalie mwezi kivyao vyao na hakuna habari ya mwezi unaoitwa mwezi wa kimataifa. Anasema mashehe walipokaa mkutano wamefanya hivyo amalan bima rawahu Muslimun, wametumia kwa hadithi aliyoipokea Imamu Muslim fi sahihihi, katika kitabu chake sahihi, min hadithi Quraib, katika hadithi ya Quraib aliyopokea kwa Ibni Abbas. Alipotaja ile hadithi nzima, mwisho akamalizia mufti wa Saudi Arabia anasema fa amma qawlu man qala, ama maneno ya yeyote atakayesema innahu yambaghi an yakuna almu'tabaru, hakika utaratibu yatakikana yawe mazingatio, ru'yatul hilali Makkah khasa, ni kuonekana mwezi muandamo Maka tu. Maneno hayo fala asla lahu wala dalila alayhi, maneno hayo hayana asli hayo wala hayana dalili hayo. Yani ikitokezea kuna Muislamu akajenga fikra kwamba eti watu waangalie mwezi wa Maka ndio sahihi, hawana haja ya kusubiri miezi katika maeneo hayo, madai hayo hayana asli, hayana dalili. Na ndio maana leo tutafurahi sana kupata simu za wenzetu kule Saudi Arabia, na namba yao maalum tutawekea tena ili waweze kutusaidia kwamba je, ni kweli Saudi Arabia kuna vurugu kama huku kwetu, hawa wameenda kuswali Idi peke yao, hawa wanaswali kesho yake? Ni kweli hakuna utaratibu maalumu? Tutafurahi pia kupata simu za wenzetu kule Uganda, ambao baadhi yao huwa wanapenda kuswali Idi kwa sababu tu Saudi Arabia wanaswali. Mufti anasema fa amma qawlu man qal, ama maneno ya atakayesema innahu yambaghi an yakuna almu'tabaru, hakika yatakikana mazingatio ru'yata hilali Makkah khassa, ni kuonekana mwezi muandamo Maka tu. Maneno hayo fala asla lahu wala dalila alayhi, maneno hayo hayana asli wala hayana dalili, kwa sababu maneno hayo wayalzamu minhu, yatalazimisha maneno hayo alla yajiba saumu, kutopasa saumu siku moja, alaman, juu ya yule ambaye thabatat ru'yatul hilal, umethibiti kwake, kumethibiti kwake kuonekana mwezi muandamo, lakini hatofunga kwa sababu mwezi haujaonekana Maka bado. Idha lam yura alhilalu bimaka, ikiwa mwezi haukuonekana Maka. Na hilo kwa hapa nchini kwetu tushapata kulishuhudia. Kuna watu wana kawaida ya kutangulia kufunga na kufungua, lakini mwezi ulipotoka eneo jengine hawakufunga na wakasingizia mawasiliano hayakuwa safi. Sasa nimekuletea kwanza maneno ya katibu mkuu wa Majma' al-Fiqhi al-Islami, yuko Riyadh, Saudi Arabia. Anasema haiwezekani dunia kufunga siku moja. Nimekuletea tena maneno ya mufti wa Saudi Arabia akiitwa Abdullah bin Abdul Aziz Baz, asema watu wafunge kwa muono wao, hakuna habari ya watu kufunga dunia nzima siku moja. Na pia hakuna habari ya watu kufuata mwezi wa Maka, kwa sababu mtu yoyote anayefuata mwezi wa Maka maneno yake hayana asili wala hayana dalili. Hayo ni maneno ya mufti wa Saudi Arabia. Niwaletee tena maamuzi ya kikao. Niwaletee maamuzi ya kikao. Kikao hichi kilikaliwa kule kule Saudi Arabia. Na naitaja sana Saudi Arabia, ndugu zangu watazamaji, kwa sababu lile kundi kubwa linaloamua kutangulia kufunga na kutangulia kufungua, 98% ya wafuasi wake, ya wale wanaoliendesha ni watu waliosoma Saudi Arabia. Kwa tunawajibika sisi basi kuwaletea maneno ya kule Saudi Arabia ili tuvutike, tuweze kupimisha, mbona kule Saudi Arabia utaratibu ni huu? Sasa hawa ndugu zetu sisi utaratibu huu wameupata wapi? Sehemu ya kwanza. Lakini pia tuvutike tena, tuwashawishi kwamba kule mlikosomea maneno ni haya. Ikiwa nyinyi mna fikra mbadala, sio mbaya, kaeni chini, tengenezeni kikao, andikeni maazimio, halafu yale maazimio tutapimisha maazimio ya Saudi Arabia na maazimio yenu kwa dalili na hoja, halafu tutawasafirishia wale, huenda wakatanazal wakabadilika. Kwa hiyo kikao kilikaliwa na kilipokaliwa kikapata maamuzi. Katika hayo maamuzi kikao kikasema hivi: Kama ambavyo kikao kimeafikiana juu ya kutofautiana machimbuko. Habari ya kwamba eti mwezi uwe ni mmoja tu duniani, hapana. Kikao kama dhahaba ila atibari ikhtilafi almatali, kama ambavyo kikao kimekwenda kwenye kuzingatia kutofautiana machimbuko. Lima fi dhalika min at-takhfifi ala almukallafina, kwa sababu anasema ile kutofautiana machimbuko kunaleta wepesi, kunaleta wepesi kwa hawa mukallafin, kunaleta wepesi. Lakini pia maa kaunihi huwa alladhi yaktadhihi an-nadharu sahih, pamoja na kuwa fikra iliyo sahihi inaona kwamba lazima machimbuko ya mwezi yawe tofauti. Habari ya kwamba eti dunia nzima ifunge siku moja na ifungue siku moja sio sahihi. Fikra sahihi inataka watu watofautiane kufunga na kufungua, sio watofautiane kwenye mji mmoja. La, iwe Tanzania kwa mfano hapa na Kenya tumefunga leo, lakini wenzetu wa Uchina wamefunga vingine, wenzetu wa Saudi Arabia wamefunga vingine. Ndio utaratibu wa kidunia ulivyo. Akaendelea kusema fama yadaihi alqailun, yale wanayoyadai wale wanaosema min wujubi littihadi fi yawma as-sawm wal-iftar, kwamba eti ni wajibu iwe moja siku mbili, siku ya kufunga iwe moja, siku ya kufungua iwe moja dunia nzima. Mukhalifu lima jaa shar'an wa aqla, maneno hayo yanapingana na dalili zilizokuja za kisharia na za kiakili. Ama shar'a, ama upande wa sharia, faqad awrada a'immatul hadithi haditha Quraibin, wataalamu wa ilmu ya hadithi, wanawachuoni wa ilmu ya hadithi wameileta hadithi ya Kuraibu. Wanawachuoni wa ilmu ya hadithi wameileta hadithi ya Kuraibu, na akaitaja yote mpaka mwisho. Katika kuitafsiri anasema waqad tarjama al-Imamu an-Nawawi ala hadha al-hadith, Imamu Nawawi ameitafsiri hadithi hii fi sharhi hii, katika sherhe yake ala Muslimi, katika kusema hivi: babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum, huu ni mlango wa kuweka wazi kwamba kila watu wa mji wanakuona kwao. Wa annahum idha ra'aw alhilala bibaladin, na kwamba wao wakiuona mwezi muandamo katika mji fulani, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, haitathibiti hukumu ya mwezi huo kwa mji ulio mbali ya ule mji ulioona. Hukumu haitothibiti, haitathibiti. Nukta muhimu sana. Wa annahum, na kwamba wao idha ra'aw alhilala bibaladin, wakiuona mwezi muandamo katika mji fulani, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, haitathibiti hukumu yake kwa ule mji ulio mbali na ule mji ulioona. Kwa maelekezo haya ambayo wenzetu walikaa kikao cha mashekhe wakubwa, na mwisho nitawataja majina. Baada ya kupata maamuzi wakayaandika haya maamuzi kwamba mwezi ukionekana eneo fulani haitathibiti hukumu yake dunia nzima. Hapana, itathibiti hukumu yake kwa wale waliouona na wale waliojirani ya miji ile, si dunia nzima, kama wanavyodai wenzetu wanaosema kwamba tuzingatie mwezi wa kimataifa. Haitakiwi kuzingatia mwezi wa kimataifa kwa mujibu wa maelekezo ya kikao cha mashehe kilichoketi Saudi Arabia, ambacho baadaye nitawataja majina. Faida ya kuwaletea kikao ni kwamba, nirudie kusema, atakayeona kwamba ana msimamo mbadala ni vizuri na wao wakakusanyana wakafanya kikao, halafu wakaandika maazimio, wakatoa hoja zao, halafu sisi tukapimisha kati ya hoja za upande wa kwanza na hoja za upande wa pili. Ndio suluhu. Kikao kinaendelea kusema Uislamu umenasibisha kufunga kwa kuonekana mwezi muandamo. Uislamu umenasibisha kufungua kwa kuonekana mwezi muandamo kutokana na hadithi iliyokuja aliyopokea Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, la tasumu hatta tarawul hilala, msifunge mpaka muone mwezi muandamo, wala tuftiru hatta tarau, na wala msifungue pia mpaka muone mwezi muandamo. Msifunge mpaka muone mwezi muandamo, na wala msifungue mpaka muone mwezi muandamo. Basi asema ikiwa mwezi utajificha, fa in ghumma alaikum, ikiwa mwezi utajificha basi mtaukadiria. Hadithi hiyo kaipokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili. Sasa kikao kinasema, kikao ndio maana nakwambia na wewe ndugu yangu, tayarisha kalamu uandike nukta.
Fahadha alhadithu allaqa alhukma bisababi alladhi huwa arru'ya waqad tujadu fi baladin kamakkata walmadina wala tujadu fi baladin akhara faqad yakunu zamanuha naharan inda akharin fakaifa yu'maruna bisiyam au aliftar. Asema hii hadithi inayosema msifunge mpaka muone, msifungue mpaka muone, hadithi hii imetungika hukumu kwa sababu ya sababu ambayo ni kuona. Ni kwamba msifunge mpaka muone. Kwa hiyo kufunga kusipatikane mpaka kupatikane kuonekana mwezi kwanza. Sasa wanasema kwenye kikao, kuna kipindi kule kuonekana mwezi kunapatikana Maka, kunapatikana na Madina. Lakini kuna kipindi kuonekana mwezi huko Maka na Madina mwezi wameuona, lakini maeneo mengine mwezi hawajauona. Tena kuna baadhi ya maeneo wakati Maka na Madina wanaona mwezi, wao kwao ni mchana kweupe. Sasa wataamrishwaje hawa wafunge au wafungue pamoja wakati huku ni mchana huku ni usiku? Hayo ndiyo maelezo ya kikao. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ni upande wa kisheria walioutaja wenyewe. Wa amma aqla, ama upande wa kiakili, asema fakhtilafu almatali'i la ikhtilafa li ahadin min alulama, kutofautiana machimbuko ya mwezi ikawa hawa wameona hawa hawajaona, hilo asema liko wazi, halina kupingana kwa yoyote kati ya mashekhe. Liannahu min alumuri almushahada, hayo ni katika mambo yanayoonekana, allati, mambo ambayo yahkumu biha alaqlu, akili yenyewe pia inahukumu hivyo. Faqad tawafaqa ash-shar'u wal-aqlu ala dhalika, kwa hiyo itakuwa imeafikiana sheria na akili kwenye hilo, itakuwa imeafikiana sheria na akili kwenye hilo. Wa ala dhawi dhalika, twendapo na muangaza wa hilo, qarara majlisul majma'i al-fiqhi al-islami, kimethibitisha kikao cha fiqhi ya Kiislamu, annahu, kwamba la hajata ila da'wa ila tauhid al-ahillati wal-a'yad fi al-alam al-islami, hakuna haja kabisa ya kuwaita watu eti mwezi muandamo duniani uwe ni mmoja tu na Idi duniani iwe moja tu katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakuna haja. Asema lianna tauhidaha, kwa sababu kuifanya Idi ikawa moja au saumu ikawa ni siku moja, la yakfulu wahdathahum, hilo haliwezi kuleta umoja wanaoudai, kama yatawahamuhu kathiru min almuqtarihina, kama wanavolidai hilo wengi katika wanaodai litauhidi alahillati wal a'yad, kwamba mwezi muandamo uwe mmoja na Idi iwe moja. Wa an natruka qadhiyata ithbati alhilali ila duri aliftai walqadha fi duwal alislamia, hebu tuachilie basi kadhia ya kuthibiti miezi miandamo kwenye maofisi ya mamufti na makadhi katika miji ya Kiislamu. Asema lianna dhalika aula wa ajdaru bil maslaha, kwa sababu hilo asema ni hakika na linaleta maslaha zaidi. Kwa hiyo basi tunaagizwa hivi, wa anna alladhi yakfulu tauhid al-umma, ambalo litaleta umoja wa umma wa Kiislamu, huwa ittifaquhum ala al-amali bikitabillah wa sunnati rasulihi, ni kule kuwafikiana Waislamu kutumia kitabu cha Mungu na kutumia hadithi za Mtume. Umoja uje kwa hapo. Yani ikiwa Mchina leo anatumia Qur'ani na hadithi, mtu wa Kenya atumia Qur'ani na hadithi, mtu wa Burundi, Kongo, Botswana Qur'an na hadithi, Saudia Qur'an na hadithi, Marekani Qur'an na hadithi. Umoja wetu utapatikana kwa hilo. Umoja wetu hautapatikana tufunge siku moja sote tufungue siku moja, wakati hawa wakiwa ni mchana hawa wamelala. Umoja hauwezi kuja kwenye eneo hilo. Nilikuwa nikinukuu kikao kilichoketi kule Saudi Arabia ambacho mmesema nitawatajia majina. Mwenyekiti wa kikao alikuwa anaitwa Abdullah bin Hamed, na makamu mwenyekiti alikuwa anaitwa Muhammad Ali Al-Harakani, na baadhi ya wajumbe alikuwa ni Sheikh Abdul Aziz Abdullah Baz, Sheikh Saleh Uthaymin, Sheikh Muhammad Shadhili, Sheikh Muhsin Ali Al-Hasan Al-Nadawi, Sheikh Muhammad Rashid, Sheikh Mustafa Zarqa, Sheikh Muhammad Abdullah Sabil, Sheikh Abdul Qudus Al-Hashimi, Sheikh Abu Bakar Mahmud, Sheikh Mahmud Shid, Sheikh Muhammad Makhluf, Sheikh Mabruk Al-Awadi, Sheikh Muhammad Rashid, Sheikh Hasnain Makhluf, Sheikh Muhammad Salim. Kikao hichi ndugu zangu, nimeona nikutajieni na nikutajieni maamuzi walioyapitia kwenye kikao hichi, ili mimi na wewe tuweze kutafakari tukiwa na akili timamu kwamba ala, kumbe kama kikao kilikaa kule Saudi Arabia kikapata maamuzi, maamuzi haya ni wajibu wetu kuyachukua na kuyafikiria na kuyaoanisha na maamuzi mengine mbadala. Nimalizie kwenye upande wa mashehe kwa kuwatajia Maneno ya mufti wa Omani. Mufti wa Omani ametengeneza fatwa zake, na fatwa yake Mwenyezi Mungu amembariki mufti wa Omani, atala Allahu baqaa, Mwenyezi Mungu amrefushia umri wake. Mufti wa Omani yeye ametengeneza hii fatawa, ametengeneza fatwa zake afu ameziandika. Katika hizo fatwa zake mufti wa Oman aliulizwa swali na wanafunzi ambao ni raia wa Oman wanaosoma India. Aliulizwa hivi: nahnu talabatun nadrusu fil kharij al-hindi wala nadri mata nasum لأن المسلمين هنا يصومون إما اتباعا للسعودية وإما للتقويم السنوي بدون النظر إلى الهلال فماذا نفعل؟ Mufti wa Oman kaulizwa na wanafunzi wa Oman wanaosoma India kwamba sisi ni wanafunzi tunaosoma nje ya nchi hapa Hindi, Hindi ndio India, lakini hatujui tuanze kufunga lini, kwa sababu Waislamu hapa India baadhi yao wanafunga kufuata Saudi Arabia, baadhi yao wanafunga kufuata kalenda tu ya mwaka, hawaangalii mwezi. Tufanyeje? Mufti akawajibu, alaikum antasumu, ni wajibu wenu nyie kufunga hasaba ru'yatil hilal, kwa kuangalia kwa kiasi cha kuangalia muonekano wa mwezi muandamo, fil baladi alladhi antum fihi, katika mji ambao nyie mpo katika mji huo, kama tusalluna, kama mnavyoswali, hasaba tawqitihi, kwa kuzingatia nyakati za hapo mlipo. Mkitaka kuswali hamuangalii Omani wanaswali au nini, mnachoswali mnaangalia jua la pale. Basi halikadhalika na saumu nayo mtaangalia muandamo wa mwezi wa pale. Mufti wa Omani akaulizwa tena suala la kutofautiana machimbuko sasa, kwamba je, mwezi umeonekana hapa, eneo jingine haujaonekana, hukumu yake nini? Mufti wa Omani akajibu kwa lugha nyepesi na lugha nzuri kabisa, na mimi nitawatafsiria ili nikhafifishe muda, nitoe muda na nyie muweze kuchangia kidogo ili tupeane nasaha. Mufti wa Omani akasema masala ya mwezi hayatofautiani na masala ya jua. Masala ya mwezi ni kwenye kufunga na kufungua, masala ya jua ni kwenye kuswali. Sasa anasema kama ambavyo fazawalu shamsi fi baladin ma la yaktadhi hudhur waqti dhuhri fi kulli balad, kupinduka kwa jua katika mji fulani, yani ikawa katika mji fulani jua limepinduka ni ya dhuhuri, wanaswali ya dhuhuri. Asema hiyo haionyeshi kwamba eti dunia nzima ni ya dhuhuri, haionyeshi hivyo. Wanaotakiwa kuswalia dhuhuri ni hawa ambao kwao jua limepinduka. Asema na hali kadhalika ikifika alfajiri, alfajiri imeingia, anaambiwa mtu kuanzia hapo ajizuie asile tena, amefunga. Asema si lazima dunia nzima ikawa alfajiri imeingia, kuna wengine usiku waendelee kula. Na ikifika magharibi watu wanaanza kufungulia. Asema si lazima dunia nzima iwe ni magharibi wafungulie, wengine wamelala wanakula, wengine wananuia wanafunga sasa. Asema halikadhalika na mwezi nao uko hivyo hivyo. Wale ambao adhuhuri kwao jua limepinduka watakiwa waswali adhuhuri na wasiwalazimisha watu wengine kuswali adhuhuri kwa wao bado. Na hawa ambao kwao mwezi umeandama, kwa wao Ramadhani imeingia, na wasiwalazimishe dunia nzima kwamba eti wafunge kwa maana ya kwamba Ramadhani imeingia. Haya ni maneno ametusaidia Mufti wa Oman. Kuna faida nyingi sana kwenye fatwa zake hizi. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya njema kwa kazi yake nzuri aliyoifanya. Watukufu ndugu zangu, nimalizie na nikunasihini kwamba Mufti wa Saudi Arabia ameona haiwezekani dunia nzima kufunga siku moja. Katibu mkuu Dr. Marzuki ameona kwamba haiwezekani dunia nzima kufunga siku moja. Kikao cha mashekhi kilichoketi Saudi Arabia ambacho nimewatajia majina, wanaona haiwezekani dunia nzima kufunga siku moja. Maneno ya Mufti wa Oman na kitabu chake nimewashikia, mmekiona kwenye picha na kinapatikana, anaona haiwezekani dunia kufunga siku moja. Kwa hiyo dhana ya mwezi wa kimataifa ni vizuri tukaiondoa, tuboreshe tu hii dhana ya mwezi unaonekana katika maeneo yetu, ili ule mwezi tuupate kwa usahihi badala ya kupata taabu kubwa kama hii ambayo inapatikana hivi sasa. Nimalizie kwa kuwaambia kwanza, tatizo la kwanza litakalotupata katika kuamua kutumia dhana ya mwezi wa kimataifa, tatizo la kwanza ni kwamba sisi huu Uislamu wetu haukubali kukarabatiwa. Chukua kalamu yako uandike hiyo nukta. Uislamu haukubali kukarabatiwa, yani haukubali kutengenezwa upya. Vile alivyouacha Mtume ndivyo tutakavyouendesha mpaka kiyama kifike. Sasa haiwezekani wenzetu zamani dunia nzima haikupata kutokea zama za Mtume ikafunga siku moja, haikuwahi kutokea.
Dunia nzima haikuwahi kufunga siku moja wakati wa zama za maswahaba wote. Dunia nzima haikuwahi kufunga siku moja zama za makhalifa. Dunia nzima haikuwahi kufunga siku moja zama za maimamu. Kwa hiyo basi huo ndio utaratibu tulioachwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuubadilisha eti tufanye mpango dunia ifunge siku moja ni kwenda kinyume na sunna, ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume, kwa sababu ndivyo alivyotuacha. Na yeye katuambia alaikum bisunnati wa sunnati khulafa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, mkitaka mjue kwamba mwezi wa kimataifa una matatizo, hauwezekani, ngoja niwape mfano hai. Tanzania ikiwa ni adhuhuri, tukiongeza masaa 5 mbele ndio tunaipata China. China wako mbele yetu kwa masaa 5. Kwa hiyo adhuhuri ya Tanzania ni magharibi ya China. Ikiwa China mwezi utaonekana, halafu eti hukumu ya mwezi huo ienee dunia nzima, itabidi Mtanzania ambaye kisha kunywa chai na kisha shiba ugali ya dhuhuri aanze kufunga kuanzia saa 8, kwa sababu mwezi umeonekana China. Na ukisema kwamba asifunge atafunga kesho, atakuuliza swali. Je, wakati ninaendelea kula huu mchana saa 8 nakula, saa 9 nakula, nitafunga kesho, lakini Ramadhani imeingia. Je, huu mchana ninaokula ninaupa jina gani? Ninaupa jina ni mchana wa Shaabani au ninaupa jina ni mchana wa Ramadhani? Kama nikiupa jina ni mchana wa Ramadhani, mimi si msafiri, mimi si mgonjwa, si mwanamke mwenye dharura, kwa nini ninakula? Kama nikiupa jina ni mchana wa Shaabani, dunia nzima haiwezi kufunga siku moja. Lakini pia Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoiumba hii dunia, kisha igawanya, kila siku ina siku mbili. Kila siku hii dunia ina siku mbili. Kwa hiyo saa 5:30 hii sita kasoro ambayo sisi tuko nayo tayari katika saa zetu hizi hapa Tanzania za Afrika Mashariki hizi, tukubaliane kwamba tukiongeza masaa 9 mbele, wenzetu wa Auckland wapo mchana hivi sasa, tena huo ni mchana wa siku ya Jumatatu. Halafu tukubaliane pia wenzetu wa Marekani hivi sasa na wao wapo katika mchana wa siku ya Jumapili. Sisi tupo katika usiku wa kuamkia Jumatatu. Sasa hata kama hayo maoni pengine yaje yakamatwe siku moja yatumiwe, dunia nzima ikafunga siku moja, kwa mfano tuamueni dunia nzima tufunge, kwa mfano huku ukiwa ni mchana tufungeni hivyo hivyo, na huku ambako ni usiku tufunge hivyo hivyo, ili tufunge siku moja, bado itabakia hawa wamefunga Jumapili, hawa wamefunga Jumatatu, haiwezi kuwa siku moja. Kwa hiyo wajaona mgogoro huo, ili kuuondoa ni kurudi kwenye asili, wakiuona mwezi wa eneo hili wafunge, hawa wa eneo hili pia wafunge. Tatizo jingine ambalo ni baya zaidi, Bwana Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Akasema hadithi nyingine, msifunge mpaka muone na msifungue mpaka muone. Kwa hiyo matarajio ni kwamba lazima Muislamu awe na njia mbili. Kuna siku anafunga kwa kuona, kuna siku anafunga umeonekana. Mnielewe vizuri. Kuna siku ufunge kwa kuona, ndio sumu liruyatihi. Kuna siku ufunge kwa kuona wewe mwenyewe, la tasumu hata tarauhu. Lakini bahati mbaya wale wenzetu wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa hawajaona wala hawaoni wala hawataona. Kwa hiyo watakuwa wamejinyima hii haki moja, kwa msimamo huo utakuwa una utata mwingi sana. Ndugu zanguni, narudia kukuambieni, Afrika hii ilikuwa na mashehe. Haiwezekani kwamba eti kipindi kile ambacho hakuna mawasiliano wawe mashehe hao wote walifunga saumu za batili, ila sisi leo eti ndio watu wasafi tufunge vizuri. Hilo haliwezekani, kwa sababu kwanza Uislamu ulivyo, kila tunavyokwenda mbele dini inashuka chini, dunia inapanda juu. Kwa hiyo ikibidi sisi leo eti tunafunga vizuri sana, tafsiri halisi itakuwa dini sasa imepanda sana kuliko zamani, kitu ambacho sio sahihi. Kwa kuwa na nahitaji na nyie pia tuweze kuchangia na kuuliza maswali, nirudie tu kusema msimamo wa dunia nzima kufunga siku moja hauwezekani. Kwa hiyo haina haja ya Mtanzania kufunga kwa mwezi unaotoka China. Msimamo wa kufunga kwa mwezi wa Saudi Arabia Maka, mwenyewe mufti hataki, na anasema msimamo huo hauna asli wala hauna sheria. Kwa hiyo turudini kwenye maeneo yetu, tusikilize mamufti wetu wanavyosema na makadhi wetu juu ya muonekano wa mwezi, ili tuendelee kufunga na kufungua. Hivi sasa nitazifungulia laini zangu ili tuweze kupokea maswali yenu, tuweze kupokea ushauri wenu pia.
Kwa sababu dini yetu ni dini nyepesi sana, dini ambayo inakubali rai, inakubali maoni ya mtu, alafu yakikubaliana na sheria yanaingizwa, hayakubaliani yanawekwa pembeni. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuanza kupokea simu zenu, na wale wenzetu wa kule nje, hasa kule Saudi Arabia, tutahitaji sana kupata simu zao kwa sababu hapa